Shekhe, tayari maswali yamekwisha ingia kwenye akaunti yetu ya YouTube, kwa hiyo nitaanza nayo huku, halafu insha Allah tutaingia kwenye Facebook. Wa kwanza kabisa ambaye anatufungulia kipindi chetu siku hii ya leo si mwingine bali ni Abdurrahman. Hajajitambulisha anatokea wapi, lakini swali lake anauliza hivi: Shekhe, je, mzazi au wazazi wanayo amri ya kukuachisha mkeo hata kama mwanamke huyo unampenda, kwa sababu tu wana sababu zao wao kama wao wazazi?
Alhamdulillah, Sheikh Yahya, katika dini yetu mzazi baba na mama wana haki kubwa sana. Imana Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani sehemu nyingi, baada ya kutaja haki yake yeye juu ya binadamu, alafu kisha anataja haki ya wazazi. Mungu anasema abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, abuduni Allah subhanahu wa ta'ala wala usimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Kisha hapa anasema namfanyie wema wazazi wawili. Na aya nyingine Mungu anasema Mungu amehukumu, wa qadha rabbuka la ta'budu illa iyyah. Na vile vile anasema wa bil walidaini ihsana. Na aya nyingine anatoa wasia. Na kawaida Sheikh Yahya, mtu yeyote anakuachia wasia, kila mtu kwako ni ana heshima, wasia yake lazima unatekeleza sana, sio hivi? Vipi Allah Taala wasia yake watu hawamtekelezi? Allah anasema wasaina al-insan biwalidayhi, insan binadamu tumemtoa wasia kwa juu ya wazazi wake. Maana Mungu atoa wasia ili mfanyie wema wazazi wako, angalia vizuri wazazi wako. Hadithi nyingine mtu anasema mtu ameasi au amepinga, amemkasirisha babake kwa maksudi au amempinda, yani amempinga babake. Mtu anasema peponi haingii, la yadkhulu aljanna aq. Ni aya nyingine Allah Taala Sheikh Yahya anasema anashkur li, kwanza mshukuru mimi Mola wako, kisha wazazi wako. Anashkur li wali walidayka ilayya almasir. Sasa haki ya wazazi ni kubwa sana, na kila mtu anajua hivi. Mpaka Mtume anasema akamwambia mtu lazimika kwa mguu ya mamako, kwani chini ya mguu wa mamako yuko peponi. Ni hadithi sahihi. Ama hadithi watu wamezoea, Mtume akasema aljanna tahta aqdami al-ummahat, kwa lafdhi hii hajathibiti kwa Mtume. Kitu kingine lazima tuweke difference, tofauti. Mtume hajasema lafudhi aljannatu tahta aqdami al-ummahat, pepo yuko chini ya nyayo ya mama. Kwa lafudhi hii Mtume hajasema. Ni hadithi sio sahihi. Lakini sio maana yake pepo hayuko katika chini ya mguu wa mama, sio maana yake hivi. Mtume kasema kwa lafudhi nyingine ambaye anasema nini? Mtume akamwambia kijana ilzam, lazimika mguu yake, kwani chini ya mguu wake iko peponi. Sijui umeelewa?
Nimekupata.
Lana Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima Muislamu wakati anataja akasema Mtume amesema, lazima amtaje lafudhi ametamka. Sijui umeelewa vizuri?
Lakini Sheikh, hii hadithi maarufu sana Tahta aqdamil ummahat.
Ni sahihi. Kwa lafudhi hii Mtume hajasema, sio hadithi sahihi. Ni kwa sanadi hii, yani watu amepokea shayaha ya hadithi hii aljanna tahta aqdam al-ummahat hajathibiti kwa Mtume sallam. Watu asielewe vibaya. Mimi sikatae Mtume kasema pepo yuko chini ya mguu ya mama, sikatae, Lakini hajatumia Mtume lafudhi hii.
Ndio.
Si umeelewa?
Nishakupata.
Katumia lafudhi nyingine, ilzam tahta rajlaiha fa inna tahta rajlaiha aljanna. Imekuja hivi. Angalia vizuri kwa makini, mamako shika mguu wake wawili, kwani chini ya mguu wake yuko peponi. Mtume kasema, lakini aljanna taqdam al-ummahat Mtume hajasema.
Na hapo samahani Sheikh, kabla haujaendelea, nini Mtume kusema kwamba lazimika na miguu ya mama yako, hakika chini ya miguu yake kuna pepo?
Kwa nini? Naam.
Yaani alikuwa anakusudia tufanye kitu gani hasa?
Yani mfanye wema wa mama.
Fanyia wema kama taka pepo baada kutimiza haki ya Mola wako juu yako ibada. Haki ya pili na wazazi. Alafu watu wengi wanatumia hadithi ambayo sio sahihi. Mfano, natoa mfano mmoja. Hadithi wanasema usiende kufanya tendo ndoa mke wako kama nyama. Hii hadithi Mtume hajasema wala sio sahihi. Sijui umeelewa? Sasa watu wa duati na washekhe, natoa nasaha, mtu asitoe hadithi yoyote anaona kitabu aka ahakikishe wako ulama zetu bingwa umeweka hadithi ambayo Mtume amethibiti hapa na hadithi Mtume hajasema hapa. Kwa nini shekhe anasema hivi? Angalau swali itakuwa ndefu kwa ajili faida tu.
Ndio.
Wakati Waislamu kwanza, Mtume akasema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar, yoyote anasema juu yangu mimi uongo ajandaye sehemu ya kuingia motoni, yani mtu wa ahlunari, mtu wa moto.
Ndio. Motoni.
Mtume kajua watu wanakuja wanasema Mtume kasema na hajasema. Sasa watu wengine Waislamu wengine ana nia nzuri, mwingine na adui Waislamu, anataka kuharibu Waislamu, wanatengeneza hadithi ambayo akasema Mtume kasema, Mtume hajasema. Lakini dini yetu hii sio dini ya kuchezea. Wako ulama wameweka clear, hii Mtume kasema, huyu Mtume hajasema.
Ndio.
Tangu kabla karni, yani kabla 1200 au 300 baada ya Mtume kafa kwa miaka 80 au 100, watu wameshambulia, wameweka vizuri hapa inajulikana. Sasa nasaha wangu watu maimamu au mashekhe, kama sio fani yao hadithi, aangalie vizuri hadithi hii hivi. Sasa mukhtasar ya jawabu, na mke wako ina haki kwako.
Ndio.
Mtume saa salam katoa nasaha wakati katika anakata katika sakarat almaut. Mtume akamwambia, ewe wanaume, angalieni kina mama, fanyieni wema, kwani kina mama kwenu ni maskini. Na hadithi nyingine anasema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli, bora wenu wanaume nyinyi, huyu anamfanyia wema mke wake na watoto wake, na mimi bora wenu namfanyia wema wake zangu. Mtume anasema hivyo sasa. Sasa hawa wazazi wana haki na mke wako juu yako na haki.
Ndio.
Angalau ni tunaamini wote haki ya wazazi ni juu kuliko haki ya mke wako. Jawabu inakuja hapa.
Ndio.
Mamako babako akwambia mke wako acha, je, unamtekeleza amri yao? Kwanza imetokea wakati ya Umar al-Khattab radhiallahu anhu, kamamrisha mtoto wake Abdullah bin Umar amaache mke wake na kamaacha. Mtume akasema mtii babako. Nimekuja baba wa Nabii Mtume Ibrahim alayhi wa ala nabiyina salam, kisa maarufu, amekuja Makka kaona mke wa Ismail, ilikuwa Ismail hayupo, anaenda kuwinda, kawambia mume wake kwa wapi, kalalamika hali ngumu, hali nini. Na mwanamke yote unaona Sheikh Yahya analalamika maisha kwa mume wake, huyu mwanamke sio mwanamke mzuri. Hata kama hali mbaya, natakiwa mtu amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Waka wengine yuko chini yako wewe. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa anaona amelalamika sana, yani mtu wa dunia. Wakati mtu asema hadithi nyingine anasema usioe isipokuwa mwanamke anaamini mcha Mungu, anaamini siku ya mwisho, yani kiyama. Sijui sio mwanamke wa dunia tu, dunia tu, hapana. Sasa Umar katoa amri, mtoto wake kaacha. Sayyidina Ibrahim, Mtume Ibrahim alayhi wa alayhi salam, kaamrisha mtoto wake abadilishe ile ya atabat babi ya ile Ya mlango.
kizingiti cha mlango.
Hii ipo, lakini ulama wanasema babako na mamako sio Ibrahim na Umar. Yeye anasema Ahmad bin Hanbal rahimahullah. Sasa jawabu inakuja, wazazi wako kama amekuamrisha mwache mke wako, na Mungu akwambia kaa na mke wako kwa wema. Tunaangalia mzazi hao wanatoa dosari ya mke wako ya kidini, ya kimsingi, au wamemchukia tu hawamtaki mwanamke. Mke wako uko vizuri, sijui mamako ni mwanamke anaweza kumchukia mwanamke bila sababu.
Sio kina mama dhaifu wote.
Ndio.
Sasa kama amemchukia binafsi tu, hamtaki kumuona wala hana yani sababu ya msingi ya kidini.
Sababu ya msingi kidini.
Mfano kwambia mke wako avae hijabu, mke wako asali, wewe hujui anakaliza, yani anafanya kitu ama kinyume ya dini au kinyume wa yani hishma ya yani Uislamu, anatoka ovyo, yani kama sio hivi huwezi kumtii.
Ya Uislamu, ya jamii.
Lakini kama wanatoa kwa makosa ya msingi au wanamvunjia adabu wazazi wako wazi, mpe nasaha, kama hamna utamtii mzazi. Sasa kifupi, wazazi amtaki mke wako kwa ajili ya nini?
Ndio.
Kama kitu ya msingi ambayo ina connection ya dini au kwa connection ya heshima. Mfano mke wako anaongea, mamako anamrudisha maneno kali, hii sio heshima, sio adabu, ni kinyume ya dini. Mpe nasaha, hajarekebika, mtii mzazi wako. Manake hamtaki mwanamke hii sio kwa binafsi yao, kwa ili hakufai wewe. Kwa hivyo utamtii.
Kishki TV, nuru ya dini yako. Kishki TV, nuru ya dini yako.